Eh?
Mimi sijachukua yako.
Naenda kuchukua hela. Nani anaweza kuchukua hela?
Sijachukua yako. Sijachukua yako mzee.
Sikiza, mimi nakuumiza.
Baridi.
Leo nakuumiza.
Yue brother. Brother yue.
Oya, Mazuki faza hapa. Mwizi? Mwizi uko. Oya, msevu mwanetu. Msevu. Oya, mwokoe mwanetu. Wewe njoo mwite chapu.
Njoo, hamna mambo.
Oa, sikiliza. Sina tunataka kusikia chochote kile. Sina tunataka kujua mwizi kaenda wapi ujue. Tuonyesheni mwizi uko wapi ujue.
Sasa nyinyi mnakuja
Mwizi ujue. Oya hapa.
Alafu nyinyi mna tabia ya kuficha picha
mnawaka, mnafanya nini bwana?
Sikiliza bwana, mbele
wezi bwana.
Mwizi bwana hapa.
wako ujue, msichukulie baridi ujue.
Habari zenu tunazo, mna tabia ya
Mwizi vipi nyinyi bwana mnachukulia hivi?
Mtaweka ujue, msichukulie baridi ujue
kuficha picha wezi.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu
mwanangu.
Nasikia?
kimoja, hii miziki ameshindwa wenzio, sio wewe paka mdogo.
Alafu nyinyi mna tabia ya kuficha picha wezi, mwizi uko wapi?
Sikiliza,
Mwizi tulia. Wewe wewe.
Ujue.
Kausha.
Mbona uko hivyo vipi?
Mke wangu, Kitenga yupo ndani?
Be. Hayupo.
Ina maana tokea alivyotoka asubuhi hajarudi?
Hajarudi.
Hajarudi? Wakati kuna muda nilikuwa hapa ndani, kuna mtu aliniita. Nilipotoka nje nikaonana na Bwana Raju. Kanipa mashtaka ya Kitenga kwamba kamchukulia simu yake. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa unajua Kitenga mimi ananichanganya sana habari zake hizi. Yaani ananichanganya sana. Mimi nashindwa kumuelewa.
Mdogo wako hasikii, mdogo wako haelewi, mdogo wako sijui nani, sijui niseme vipi kwa sababu mimi nishakwambia mkalishe mdogo wako. Amenenda nayoenda hiyo sio. Haya. Leo kamwibia Raju sijui juzi sijui kamwibia nani, sijui kamwibia nani, kamwibia nani. Haya, lakini siku za mwezi 40 akikamatwa watu tunakula ubwabwa.
Kausha, tulia. Wewe tulia, tulia. Au vipi? Tulia, tulia, tulia,
Oya, sikia kelele.
tulia.
Oya.
Tulia.
Vipi? Oya mwanetu. Utawala mwanangu.
Tunakula ubwabwa.
Mimi ninachojua, japokuwa unasema siku za mwizi 40. Mimi najua siku ya mwizi ni moja tu. Yaani siku ambayo atakayokamatwa mwizi ndio siku hiyo ya kufa kupona. Mwizi anaweza kakamatwa leo akapigwa akaachwa mpaka siku 40 ndio akaja kuuliwa. Sio kweli. Kwa mimi ninajua kwamba siku ambayo atakayekamatwa Kitenga ndio siku ambayo anaweza akafa au akapona na mbele yangu. Hiki ndio kinachonisikitisha sana kwa Kitenga.
Nyinyi ni ndugu. Mimi siwezi kuingilia. Na mimi nishakwambia kwamba mambo yako wewe na Kitenga mmalize nyinyi wenyewe. Mimi tena hapo sihusiki. Sababu naweza kaingilia wewe nikakushauri jambo nikaonekana mbaya. Ili sasa nisionekane mbaya. Malizaneni nyinyi wenyewe. Nyinyi ni ndugu bwana. Mimi nishamaliza kuhusu Kitenga.
Sawa. Mke wangu, kuna zawadi nimekuletea kidogo.
Be. Hey. Asante jamani. Sasa hivi sasa.
Au sio? Fresh.
Bagdadi tulivu. Kama Yesu. Fresh. Wewe sikia mwanangu bi. Kachukue maji anawe mwanetu. Wewe tulia kausha. Tula nanga.
Mwanangu.
Au sikia kama vipi? Kwa tupeke nani pale mtoni akaoga. Tulia.
Sasa karudi mwanangu.
Uko sehemu salama, mimi ndo Father Ghetto. Kodi wapi?
Vianiza.
Wewe 26 kama mimi, achana 45. Twende ukaoge mtoni.
Nalia na walimwengu jamaa wabaya, wabaya. Walimwengu hawana sababu kumbe wabaya, wabaya. Wepe kupe kuko mitaani unanipekua kwa maneno ya kizushi unanichafua.
Yo baba. Ya asubuhi.
Salama sana.
Fresh.
Fresh.
Bwana njoo tuongee kidogo.
Basi baki. Baki poa nakuja.
Ndugu yangu Kitenga.
Naam.
Hapa amekuja bwana Raju hapa. Ameleta mashtaka kuhusu wewe. Umechukua simu yake.
Sikiliza brother. Unajua Ziggy mimi nakuheshimu sana. Tena kwa nafasi yako kama kaka. Lakini hizi shobo za kuwa unaleta watu wanatoka huko, wakishakuwa na mambo yao wanakuja kukubwagia wewe. Hivi mtu apite nyumba ngapi aje kusema mimi nyumba hii ndo ameibiwa simu hapa? Mipigo hizo sizitaki bwana brother.
Sawa sawa. Kama ulivyosema, amepitia nyumba ngapi mpaka amekuja hapa? Ina maana kwamba wewe umechukua.
Ah, kwa hiyo ukiletwa jambo tu tayari yani kwamba mimi tayari nishachukua. Sasa sikiliza Ziggy. Mimi sina habari za kudiscuss chochote. Mimi nakanyaga huko na habari zangu zingine kwanza mimi masuala ya wizi sijui kukanyaga, waulize watoto wa huko 45. Mimi hizo habari sizijui.
Yule ana akili zake. Sio chizi yule. Anajielewa. Sawa? Wewe umechukua simu.
Mimi na shughuli zangu zingine. Mimi nikataa kabisa.
Unanikataa?
Nakukataa.
Unanikataa?
Niache bwana.
Unajua ukitenga unataka kunitafutia mimi matatizo juu huko ndani. Yaani ni bora nimloge mwenyewe awe ndemwa kuliko akarogwa na watu wengine yani. Mimi ananichanganya huyu.
Hodi. Vipi, mbona unachungulia?
Ah, si unajua asubuhi tena. Vipi?
Poa, umeamkaje?
Ah, fresh sema nimechoka sana. Mbona winja winja kama hivyo?
Yeah, nimekuja kufuata hela.
Meli, mimi na wewe tuna makubaliano ya kupeana hela leo asubuhi bwana. Mbona kama hivyo?
Sasa kwa unataka mimi nifanyeje? Mimi nilichokifuata hela, sio maelezo.
Basi ingia basi hata ndani tupige story. Sasa ndo kama hivi nje tu unataka kuchukua hela, unataka kuondoka kweli?
Nitakuja kukuona baadaye. Sasa hizi shida yangu ni hela.
Ah, sema Meli aukamu mambo yako bwana. Poa, sema jana nimeenda kufosi, sijaelewa chochote. Nimeambulia kuumia tu. Cha msingi nini? Kuna vichenji hapa ninavyoishi navyo. Afu baadaye sasa kuna mzigo nimempa Maloka. Kuna vichenji vingine nitakutumia, au sio?
Sasa wala wako usinitumie. Unanijua vizuri tu nadhani.
Sema Meli unaumiza sana ujue. Yaani umeshindwa hata kuingia ndani kweli. Meli.
Oh, Mamudi.
Oh, ndugu yangu.
Vipi?
Salama vipi hali?
Salama.
Za nyumbani.
Salama kabisa.
Vipi udogo wangu, mbona hai hai?
Hai yote unayoniona hii. Natoka huko kwa mwenyekiti. Natoka kutoa taarifa, yani ndugu yangu yule pale nyumbani anajaza wauni. Unajua anajaza wauni? Imefikia mpaka hatua anataka kuuana pale. Jana ulitokea ugomvi mkubwa sana. Watu walipigana mpaka wanataka kuchinjana. Sasa mdogo wangu mimi hataki kunielewa, kila nikimkanya usijaze wauni nyumbani, hataki kunielewa.
Nikanyamaza tu kimya, mdogo wangu ndio yule ndo namtegemea na ndo tutategemeana mimi na yeye. Sasa hapa nimeona kulikalia kimya haiwezekani. Ngoja nikatoe ripoti huko kwa mwenyekiti, ndo narudi hapa. Sijui nifanyeje sijui.
Pole sana. Vijana wa siku hizi hawasikii. Lakini hakujaribika kitu. Mazali umeenda kwa mwenyekiti, basi hakuna jambo linaloshindikana. Na likishindikana nitakusaidia kwa njia yote ile.
Sawa ndugu wangu.
Udugu wangu. Hata usijali.
Sawa.
Haya, alafu ndugu wangu usisahau ile shule ambayo nimekualika.
Sawa ndugu wangu, kuhusu shughuli nipo makini.
Haya ndugu wangu.
Sawa.
Nalia na walimwengu jamaa wabaya. Wabaya. Walimwengu hawana sababu kumbe wabaya. Wabaya. Wepe kupe kuko mitaani unanipekua, kwa maneno ya kizushi unanichafua.
Wewe Zu. Zu.
Unasemaje?
Nakuita.
Njoo. Kwa mimi kufuata wewe. Alafu mbona kasana vichochoroni? Eh? Kwa bangi zimekuchanganya mpaka nataka unikabe shemeji yako tena.
Ah, kwa hiyo nikufuate au sio?
Kwanza ni hapo si. Njoo.
Okay, poa.
Ongea basi nataka niondoke zangu.
Wewe tulia, acha mapepe.
Alafu sinyamazishi.
Wewe wasikiliza sasa. Najua kila kitu kuhusu wewe.
Unajua nini kuhusu mimi?
Wewe si umetoka kwa Juma eh? Au sio? Ah, kumbe unaliwa huku na huku unataka, au sio? Nisikilize sasa. Muda wowote, saa yoyote, taarifa blaza atazipata.
Amna, tafadhali shemeji usimwambie kaka yako. Nakuomba shemeji yangu. Usije kumwambia kaka yako.
Naogopa eh?
Amna shemeji tu. Unajua, usimwambie kaka yako. Shemeji na wewe. Mwambie bwana.
Vipi mke wangu?
Poa.
Fresh au sio? Najua kikimti hapa tuna enjoy kiubaridi nini?
Wiki.
Na nataka niongeze mwingine pale.
Wapi pale?
Au unasemaje?
Safi.
Au sio? Lakini unasemaje? Maisha unaonaje?
Kawaida, si unajua.
Au sio? Mimi sasa nahitaji mtoto bwana.
Haina shida.
Unajua asili amekuwa.
Shemeji huyo. Karibu.
Blaza, shikamoo. Nakusalimia wewe blaza.
Marhaba.
Vipi vipi mguu shemeji?
Hivi blaza, nataka nikuulize kitu. Hivi siku zote mimi naumwa, wewe hujui kama mimi naumwa humu ndani? Yaani uko busy na mapenzi tu. Uko busy na mkeo. Au sio? Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siku yote mimi ukisikia nimefia humu ndani, usimpigie ndugu yangu yote simu. Wewe endelea kudili na mapenzi.
Shemeji, kuna ugali nimekuachia hapo, nimeweka kwenye puti. Hapo sebuleni.
Ah? Ukipika vikuku kuku unakula ndani na mumeo. Ila ukishapika ugali ndo nataka nije nile mimi, au sio? Sema nitakanyaga, sina njaa. Unyama.
Shemeji. Mimi naenda nani choo. Nakuja.